Shoprite.
Dawati letu la jinsia kwa kucheza hii clip ambayo.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha kilichopo Njiro, Profesa Eliamani Sedoyeka amewataka wanachuo kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya ukatili wa aina zote katika dawati la ukatili chuoni hapo ama katika dawati la jinsia polisi wanapoyaona matukio hayo ama kuathirika na matukio hayo, na kueleza kuwa ukatili ukinyamaziwa huwa una kawaida ya kuendelea kutendeka. Mkuu wa chuo huyo pia amewaasa wanachuo kuepuka mahusiano ya mapenzi wakiwa chuoni kwa kuwa mwisho wake huwa ni mbaya, pia kuepuka matumizi ya pombe, maana pombe na mahusiano huwa ni visababishi vikubwa vya ukatili hasa wa kijinsia vyuoni. Sedoyeka amesema hayo chuoni hapo katika uzinduzi maalum wa dawati la jinsia lenye lengo la kupinga ukatili chuoni. Uzinduzi huo umewakutanisha pamoja wanachuo, watumishi wa chuo hicho na maafisa wa ustawi wa jamii pamoja na afisa wa polisi kutoka kitengo cha dawati la jinsia.
Kuna ukatili mkubwa sana kwa wanafunzi, na ukatili huu unahusisha pombe. Weekends, Friday and Saturdays, idadi ya rapes zinazofanyika ni kubwa kuliko ambavyo zinaripotiwa. Ile moment of intoxication, umekwenda club, there was this guy huwa amekutongoza alafu ulikataaga, lakini you're borderline. Umemwelewa lakini unajua na malengo. Huwa mara nyingi watoto wa kike naona wananasaga. Kama alivyosema Dean, hata mtoto mdogo wa miezi 3, 4, 5 akiwa ananyonya, akimng'ata mama yake ziwa, huwa anamcheki. Alafu anamsikilizia. What it means, anajua ni kosa amefanya. Kwa moral compass is very clear. Wala hatuhitaji kuambiwa kwamba unachofanya hichi ni kosa. Shida inakuja wapi? Pombe. Ukishaweka kinywaji, and unfortunately tunatofautiana levels. Mwingine bia moja tu, ile moral compass inaanza. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano, jua kabisa kwamba sicho kilichokuleta and it will end badly. Statistical evidence za kuonyesha kwamba mahusiano ya chuo yanaenda kuishia vizuri are very against you. The statistical evidence are very very poor. As in your relationship now, mkimaliza shule mtaendelea kuwa pamoja, labda mtajenga familia. It is possible. Lakini statistical evidence are very much against you. So mahusiano ya chuo will end badly. So don't. Sicho ambacho kimekuleta. Sasa pamoja na kuelimisha, ni pamoja na kuwezesha club kama hizo, very good work mnafanya, kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe wanafunzi tujipange, tukumbushane kilichotuleta, na pale inapotokea tatizo kujua jinsi ya kuliripoti na kumpatia yule mhanga msaada wa kumwezesha yeye aweze walau kurudia maisha yake kama kawaida, aweze kumalizia safari ya kile kilichomleta hapo. Kuna kesi nyingi ambapo mtoto wa kike decides kwenda kuripoti based na who is the guy. If it's the guy ambaye future looks not so bad, then kesi inaweza isiripotiwe. Here's my point. Pamoja na mazingira yote ya rape, usijiweke katika mazingira, yani don't put yourself in a situation. Stick kwenye line yako. This is not the age of alcohol. Drop it, yani achana mambo ya pombe. Once you start doing alcohol, that route na cigars, alafu mko Arusha, sigara za huku ziko tofauti kidogo za mwendokasi. You will do vitu ambavyo usingependa kuvifanya na baadaye utapata regrets mbaya. Kwa please. Lakini inapotokea Watoto wa kiume, niuliza swali, is it rape or no rape? It is rape. It is rape. Umechukua mtoto wa kike, umempatia pombe, umeenda umelala naye, that is a rape. Sawa? Akienda kushtaki, you will go to jail. Kwa if nobody has told you, now I tell you. Next time unaenda kumlewesha mtoto wa kike ili abadilishe mawazo yake, ujue kabisa kwamba that's a rape. Na wewe utakuwa rapist in a capital and bold letter. That goes to all men. So don't kabisa use alcohol kwa ajili ya kuvuruga mawazo ya mtu ili aweze kufanya vitu ambavyo ni tofauti na ambavyo wangependa kuvifanya. Na kati ya vitu vikubwa ambavyo naomba nikukumbusheni sana kama wanafunzi, matatizo haya ukatili wa kijinsia wewe una tabia ya kuendelea. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba ukivumilia ukaipotezea labda itaisha. Haitoisha. It will, itaendelea. Kwa hiyo inapotokea toa taarifa. Dada wa ustawi wa maendeleo ya jamii kwamba pana mpaka namba 116 ambayo kama una feel labda ni mwalimu na unahisi kwamba hapa tunaweza tusikutendee haki labda kwa sababu ni mwalimu mwenzetu, ukaona kwamba ungependa uripoti kwa nje, namba ameshaitoa. Lakini vile vile wakati uko hapa, wakati unatoka hapa, chukua namba, especially wale viongozi, hakikisha mnachukua namba zote zile mzishare kwenye groups ili mtu ajue kabisa kwamba likimtokea la kumtokea basi kuna sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo sio lazima unapofikia kwenye dawati, si lazima iwe ni kwamba kimekutokea kitu kibaya. Inawezekana uko katika hali fulani, au wewe una multiple relationships, una so many relationships, alafu una tamani kutoka huko, lakini ukitaka kutoka huko ushangulie relationship nyingine, ukitaka kutoka huko ushangulie relationship nyingine. You need help. Hilo ni tatizo. Reach out kwa dini kwamba mimi na tabia hii siipendi, natamani kuacha, naomba nisaidie, na atakusaidia, utaacha hiyo tabia. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana sana kusikiliza.
Na kwa majina naitwa Ofen Bagonza Felician, ni mmojawapo ya wawakilishi wa wanafunzi katika dawati la jinsia Chuo cha Uhasibu Arusha. Tuna grupu kubwa sana la WhatsApp ambalo linalenga kutoa elimu na uelewa japo mdogo, na ambalo limeundwa hata kabla ya uzinduzi huu wa dawati, ili walau wakati mambo mengine yanaendelea wanafunzi wanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunapozindua hili dawati, nadhani tukio kubwa ambalo tunategemea kwamba linaleta matunda makubwa sana, na tutaendelea kuboresha kwa namna ambavyo tumejipanga ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu kubwa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia na tunao watu zaidi ya 200 ambao tumekwisha waunga na tunaendelea kuwapa elimu ndogo ndogo kuhusu na ukatili wa kijinsia. Lakini pia sambamba na elimu hiyo, sisi kama clubs ni kuhakikisha kwamba tunawalink wanafunzi pamoja na dawati la jinsia ili wapate ni wapi wanapoweza wakapeleka matatizo yao na changamoto ambazo zinawakumba za unyanyasaji wa kijinsia au viashiria vya unyanyasaji wa kijinsia, au ni mtu ameona mwenzake anatendewa ukatili au unyanyasaji wa kijinsia, ni wapi anapaswa kuripoti au kupeleka hizo changamoto, ambapo ni kwenye dawati letu la jinsia. Lakini sasa jambo lingine ambalo nataka niwasisitize sana wanafunzi ni issue ya uripoti ya utoaji wa matukio kama hayo. Tunazo social media, si ndio? Lakini sio sehemu nzuri ya kuripoti vitu kama hivi. Na uwepo wa dawati hili nadhani ni njia sahihi ya kusolve matatizo kama haya. Tunaposambaza vitu katika mitandao, let's say yametokea hapa chuoni kwetu, nadhani inaleta picha ambayo ni mbaya hata kwangu mimi au wewe ambao tunahitimu hapa. Ikishatokea chuo chetu tukapata sifa ambayo ni mbaya, of course tunajiharibia sisi. Wewe umehitimu hapa, unaingia mtaani, lakini huenda kuna vitu ambavyo ulivisambaza huko mtaani na katika mitandao ikaonekana sasa kwamba chuo chetu bana kina vitu kama hivi. Obviously mimi kama mhitimu wa pale napoteza sifa. Kwa sababu hata ni mwajiri anapoteza imani na mimi nilihitimu katika chuo kile. Kwa hiyo unaona kwamba tunapolinda chuo chetu tukakipenda, Tunajitengeneza hata sisi CV ya baadaye kwamba tunakuwa na sifa njema huko mtaani. Kwa hiyo yanapotokea kama hayo, dawati la jinsia lipo. Tutaendelea kutoa mawasiliano mara kwa mara, namna gani tunaweza tukalink na dawati la jinsia kwa waratibu pamoja na makatibu wanaohusika na hayo mambo. Kwa hiyo nawashauri tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Linalopostiwa kule basi lisiwe na ukakasi. Yenye ukakasi tunajua sehemu ya kumpeleka ni kwenye dawati la jinsia.
Nitafanya nini? Au kama unataka nifanye hivi, nipe rushwa ngono, nitakusaidia utafaulu. Inakubidi ufanye hivyo. Kwa hiyo hicho kinakuwa sio kitu kizuri. Tujitahidi. Umeamua kuja shuleni kusoma, soma kwa bidii. Usitake rushwa, kutoa rushwa ya ngono. Na kama unaona haikupendezi, tafuta mtu unayemwamini, mweleze. Sisi kama dawati la jinsia tutakusaidia. Tutakusaidia, na ndio maana mpaka leo tuko hapa, tumeitwa hapa ili tushirikiane kwa pamoja. Lakini pia kuna wadada ambayo wanapata matatizo ya kubakwa. Anawaza kwamba hivi mimi nitaenda wapi, au nitamueleza nani, au anaona kwamba ni siri, kitu kama hicho. Wadada wanabakwa, wanalawitiwa, hawatoi taarifa popote, wanaona aibu ya kusema. Usione aibu kusema. Sisi kama dawati la jinsia tupo kwa ajili yenu. Sisi tunawapongeza kwa kitu kama hiki mlichokifanya, ni kitu kizuri.
Ukatili wa kimwili ni ule ukatili ambao anafanyiwa mtu ambao unamletea mtu maumivu kwenye mwili wake, labda vipigo, amechomwa moto, umemwathiri, umemletea madhara kimwili, umemletea majeraha. Alafu twende kwenye aina nyingine ya ukatili, ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono hapo tunaongelea vitu vyote, masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti na vile vitu vyote ambavyo vina involve masuala ya kingono. Kwa mfano hata unapomshikashika mtu sehemu ambazo ni private part zake, hapo bado tunaiweka kwenye aina ya ukatili wa kingono. Tumeelewana mpaka hapo? Aina nyingine ya tatu ni ukatili wa kihisia au wa kiakili, ama wakati mwingine tunaita ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni kama vile hauleti majeraha, lakini pia ni ukatili ambao ni mbaya zaidi hata kuliko kupigwa. Wakati mwingine tunapata matukio ya mtu kujinyonga, yaani ameathirika kisaikolojia, amechanganyikiwa, wagonjwa wa akili. Hiyo yote inatokana na madhara ya ukatili wa kihisia ama kisaikolojia, ama tunaita ukatili wa kihisia. Vitendo hivi ni vingi, kutaja tu vichache ni kama vile kumtukana mtu, kumsimanga, kumwambia maneno makali mabaya. Hayo yote hayamuathiri kimwili kwamba umeona jeraha kwamba ameumia, lakini ni aina ya ukatili wa kihisia, inamuumiza kihisia. Na ukatili wa nne, ukatili wa kijinsia aina ya nne ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi kwa mfano, tunaweza tukasema labda kuna ubaguzi unaofanyika kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Labda tumeshazoea kwenye jamii nyingi watoto wa kike wanabaguliwa, hawapelekwi shule, wanatumikishwa. Wakati mwingine watoto wa kiume ndio wanaonekana labda wa maana zaidi, yaani wanapendelewa kwenye maeneo mengi. Let's say kwa mfano kuna baadhi ya makabila ama tamaduni, hata wakati wanapogawa mali labda maeneo kugawa maeneo, inaonekana kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kumiliki ardhi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.